Yetu tukiwa na Bi MSAFWARI kutoka kaunti ya Mombasa, Miriam Migomba kutoka Dar es Salaam Tanzania, na Benjamin Zulu tuko naye hapa studioni, ikiwa leo tunaangalia lengo la kuboresha familia kwa vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza sana hususan katika mahusiano na ndoa, ni kwamba kina mama zetu kwa kiasi
Baadhi.
fulani wanapendelea vijana wadogo wadogo. Hii inachangiwa na nini? Na je, wale ambao sio wadogo wadogo warekebishe kipi ili watu wasielekee kule? Ndio mada ambayo tunaizungumzia katika siku hii ya leo. Tuanze na Bi MSAFWARI.
Yeah. Shukran. Kwa kweli hili jambo limekuwa likiendelea, na kama vile Mwanangululu anavyosema kwamba ni wachache, mi naona kama ni wachache, na hawa wachache pia wametuharibia, manake wakati mwingine inakuwa ni jambo la aibu kuona kwamba mama mtu mzima anatembea na kijana mdogo, na hata siku hizi si mwanaye, bali anakuwa ni kama mjukuu wake, na unaona tu mtu akiendelea naye. Inaleta aibu zaidi kwa mama hata kushinda baba, manake sasa huyu labda anaweza kuwa ni mama ako na watoto wako ndani ya nyumba ni wakubwa, na maybe hata huyo mtoto analetwa hapo ndani ya nyumba, ukipiga hodi hutaelewa kama baba ni yupi ndani ya nyumba. Na hilo jambo Rashid umeuliza kwamba ni kitu gani labda kinasababisha jambo kama hilo litokee. Okay, mi naona kwamba kwa upande wa hawa watoto wanaotafutwa ni wale ambao hawataki kufanya kazi, ni wale ambao hawataki kujihusisha. Sasa wakipata mama kama hawa, kwa mfano aende, anakuta kwamba kila kitu anapewa ndani ya nyumba, labda ni mama ambaye amekuwa mtu mzima. Sasa swali langu ni kwamba kwa hawa vijana wenye wanapendelea maisha kama haya, je, kesho utaoa? Maanake siku hizi ukiona mwanamke wa miaka 50 unaweza kufikiri ni wa miaka 28. Sasa ukija ukipenda mtu mzima, wakati mwingine itakuletea shida wewe mwenyewe, wakati utakapotaka kuja kupata wako inakuwa ni shida, manake umekuwa kwa mtu mzima mwenye yule ambaye ni mchanga huwezi. Kuna mwingine ambaye alikuwa amezoea mtu mzima jamani, alafu akawa na mtu mzima sana, baadaye akaja akapata mwanamke mrembo kabisa na ni mzuri, wakaoana harusi. Wacha nikuambie, kijana alirudi akaja kuniambia kwamba mami, japokuwa mimi nimeoa sisikii raha kama ile ambayo nilikuwa naisikia kwa mtu mzima. Kwa hivyo wakati mwingine unashindwa kuelewa ile raha wanayopatia hawa watoto mpaka mtu aone kwamba ameoa, na wengine wanatoka kwenda kuoa na yule mama amemwacha pale mahali. Akishatoka pale mahali pale kwa mke wake, anarudi pale pale kwa yule mama mtu mzima. Kwa hivyo mimi naona kwamba ni jambo ambalo liko na aibu, hasa mama mtu mzima kama utatembea na kijana kama huyu. Kwa kweli mimi kwa upande wangu naona kama ni aibu. Na kwa kijana mdogo, elewa kwamba maisha haya yanaendelea, kesho utataka kuitwa baba. Je, mtu mzima atakupatia mtoto? Kwa hivyo mimi naona hapo kuna shida sana kwa kijana.
Unasema ni aibu, lakini Bi Miriam Migomba, wengi wanasema swala hili linaletwa sana na baadhi ya mabwana nyumbani. Wanasema mabwana wengine walevi, wengine hawatimizi, ndio maana unapata kwamba wanaenda kwa vijana wadogo.
Basi kama ni walevi, si watafute rika zao.
Kwa kupitia hiki kipengele kwamba baadhi ya wanawake leo hii wanakwenda kwa vijana, wanasema umri ni namba, awe ameolewa awe hajaolewa.
Miriam.
Hii ndio lugha yao kubwa wanaizungumza, umri ni namba. Lakini mengine yote kwamba anasema mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzio, lakini yote analetwa kwa tamaa. Inawezekana ni mke ambaye leo yuko ndani ya ndoa, yuko kwa mume wake, lakini anatoka. Inawezekana kwamba yule, unajua wanasema mwanaume kadiri anavyokuwa na umri unavyokwenda tofauti alivyokuwa yuko kijana, kwa sababu kijana bado ana nguvu na anapozidi kwenda anakuwa hana nguvu. Kwa maana hiyo, nakumbuka wiki iliyopita nilisema kwamba mwanaume anatafuta binti ili ni kama vile kwamba ni sawasawa unakula chakula lakini lazima kuwe na pilipili. Kwa maana hiyo, huyu mwanamke wa ndani anaona kabisa kwamba nikiwa na mtu ambaye umri wetu unalingana, yeye anachohisi ni kwamba hatoweza kumtosheleza, lakini anaamua kwenda kuwa na kijana. Lakini hayo yote yanatokana na mmomonyoko wa maadili ambao tayari tumeshajitengenezea. Lakini pia vijana wanahitaji kwamba mteremko, kwa sababu baadhi ya vijana leo hii wanaona akiwa na mtu kwamba ana gari, anafanya kazi vizuri, yeye tayari amejibweteka.
Lakini bado hapo hapo na pia namkumbusha huyu mwanamke ambaye leo anamchukua kijana mwenye umri mdogo anakwenda kumgeuza kuwa ni mume wake, ni sawa sawa unapopanda shamba la miwa karibu na shule, kwa sababu huyo ni kijana tu, itafika hatua ataondoka, atatafuta kijana mwenzake. Na ndio maana nimetoa mfano, ni sawa sawa unapopanda shamba la miwa karibu na shule, shule ya primary, sekondari, unategemea nini?
Watakula miwa, watakula miwa, utake usitake, ndio tegemeo hilo kwa funzo hilo ambalo tumeambiwa na Miriam. Benjamin Zulu, maoni yako ni yapi kwa tunalozungumzia?
Tuanze hapa Rashid. Ikiwa unamtafuta kijana mdogo kwa ajili ya kusaliti mpenzi wako, umeolewa na una mume na unatoka nje ukafanye usherati, usaliti, ukumbuke hili tunda lililopigwa marufuku pia lilitiwa sumu. Hiyo dhambi unaofanya itakupata wewe. Mkate ukiliwa kwa siri una utamu mwingi, lakini iwe unaenda kwa kijana mdogo ama kijana mkubwa, ule usaliti utakupata. Lakini nikueleze Rashid, kisaikolojia wale wamama walio wanatafuta vijana wadogo wadogo kwa nini? Na ikiwa tukisema kijana mdogo na maisha ya miaka 10 hivi, si miaka 2 3.
10.
Ikiwa mtu ni
Si vidogo, sio 10 Benjamin, si
Sio miaka 20 hapo, 25.
vijana ni yako 25, hata 28 bado wanakuwa vijana.
10 ni watoto wadogo sana.
ikiwa tuseme basi vijana ambao hawajafika miaka 30.
18.
Hawa vijana wanapendwa kwa sababu mama wenye umri mkubwa wanataka, kwa sababu kuna wamama wanataka waongoze, wachukue uongozi katika huo uhusiano.
Naam.
Anaogopa kuongozwa kwa sababu labda aliona mama yake ameteswa, anataka awe in charge. Jambo la pili, kuna wale hawataki kusubmit. Anataka ni kama ndio mwanaume kimpango hivi, ndiye anaongoza pale, ndiye anatoa pesa, ndiye anakuamrisha uende wapi. Kwa hivyo huyu anapendewa lile. Jambo lingine ni kwa sababu vijana wadogo wana nguvu za kucheza gitaa. Huyu anataka tu raha tu kwa sababu anafanya na si watu wote wanafanya gym kwa ule mpango, lakini kuna wengine wanafanya gym kwa sababu huyu mwanaume akili zake hana akili za kujijenga maisha, hana utulivu wa kujijenga polepole, anakimbia apewe anasa na raha na pesa na magari, ili hali kwa kweli kama angechukua muda aende pole pole. Na Rashid ni vile hataki kutangaza, sisi tumekujiwa, unajua ni hatusemi tumekujiwa na lakini tumeyapata.
Aha.
Nimefanya kazi mahali kwingi, unapata huyu vile anakupa favors, vile anakupigia simu, vile anakutumia text. Unaona, hata siku za kwanza nilishtuka kwa sababu nilikuwa nimemaliza tu form 4, najaribu kupigisha kura, ni mkubwa wangu pale, anakupigia usiku, anakueleza yale, anakutuma, anakupea pesa mingi, mamlaka mengi. Sikuwa nimeelewa, ndio nikuja kuelewa wengine hata wako kwa ndoa zao ama mambo mengine hujui wanatafuta nini, lakini kama mwanaume ukikubali utatiwa sumu mapema. Wengine wana magonjwa, wengine wana malaana zao, mambo mabaya atakumwagia wewe, maisha yako atakatwa mapema. Kwa hivyo kama ni kijana unafikiri umekwachua, una pesa, una magari, unapewa chochote unachotaka, unapanda ndege.
Lakini Benjamin, lakini wajua vijana kama huko hivi sasa wanapenda mteremko. Wakipata kitu kama hiyo wanakwamilia kabisa.
Hivyo hivyo.
Ndio kweli wanataka shortcut, lakini shortcut itakukata pia.
Obwete.
Tunasema shortcut cuts you.
Lakini sio mama wote ambao wabaya. Wapo vijana ambao mimi nawafahamu, wana wamama tu, wanaishi vizuri, wana maadili yao na wanafanya maisha yao. Kwa hiyo sababu tunazungumza pia tuangalie, kuna wengine kidogo wako sawa.
Rashid, ikiwa wameona ndoa ni sawasawa, lakini ukichukuliwa wewe kijana uwekwe tu, ukubali kilichofanya uchukuliwe kitaisha, na kutakuja mshindani, mpinzani mwenye hicho sasa, utafutwa aingie. Hiyo miaka yote imeisha, na wengine unyang'anywa kile alikuwa amepewa hadharani kwa aibu. Zile gari, ile kazi, ile pesa, unafukuzwa. Ulikuwa umepewa kazi usimamie ile kampuni, na tunajua ni kwa sababu uko na uhusiano na mkubwa. Kwa hivyo Rashid, ikiwa ni ndoa ni sawasawa, kuna watu wameoa mtu mdogo kumuliko, ni sawa, lakini ikiwa ni hii ya nje uhusiano, huyo kijana anajiuza na baadaye atajutia.
Bi Msafwari, kuna kijana hapa anasema kwamba naam?
Rashid, Lulu na Rashid, naomba niweke saa hapo kwa Benja.
Kuna
Kuna unajua kwamba kumbuka kama mwanzo nilisema umri ni namba. Umri ni namba. Mtu anaweza akawa ni kijana mdogo, mwanamke akawa ni mkubwa, atakuwa kama amemzidi labda miaka 10, miaka 15, kwa sababu uhusiano uko kama miaka 18 kijana anaingia katika uhusiano, basi binti atakuwa na miaka labda 30 ama 30.
Mwingine sasa hawa watu naweza tukawalaumu, lakini pia wakawa ni watu wazuri, kwa sababu anaweza kuwa ni mwanaume mtu mzima, yule mwanamke yuko naye, inawezekana walizaa tu, lakini hawakubahatika kuoana, wana watoto, lakini yule mwanaume akawa anaingia anatoka, yeye ni pombe asubuhi, mchana, jioni. Na kuna wanaume ukimuuliza mara ya mwisho alimnunulia mume wake mke wake nguo lini, ama aliangalia familia lini. Lakini pia unajua raha ya nyumba ni kukaa kushauriana baina ya mke na mume. Inawezekana mke hivyo vitu vyote havipati. Inafika hatua sasa anaona kwamba tunapozungumza hapa kuna watu wamegawana vyumba. Mume ana chumba chake, mke ana chumba chake, na kila mtu ana maisha yake. Lakini asubuhi wanatoka pamoja, kama ni mke anaendesha gari yake anatoka, na kama ni mume anaendesha gari yake anatoka. Lakini ndani ya nyumba watu wamegawana vyumba. Mwanaume akaamua kuanzisha uhusiano wake na mwanamke mwingine, na mwanamke akaamua kuanzisha uhusiano wake na mwanaume mwingine. Lakini yule mwanaume ni mdogo, lakini akawa anamuongoza katika maisha, hapo hiki usifanye, hiki fanya, kwa sababu binadamu tumetofautiana uelewa na akili, kwa sababu unaweza ukamwona ni mtu mzima lakini hapa kichwani hamna kitu, na ukamwona kijana mdogo lakini akaweza kumtuliza huyo huyo mama na akaweza kumpa mwongozo wa maisha. Yule mama mwisho wa siku akasema, ningepata mapema sasa hivi ningekuwa niko mbali. Hivi vitu vipo katika dunia hii tunayokwenda nayo, na maisha haya yapo yanaishi kwenye jamii.
Miriam, angempata mapema vipi na angekuwa mchanga, maanake amempita kwa
Na Lulu,
Yaani ina maana ni kwamba yule mwanamke wakati anampata yule mwanaume wameshatengana.
umri.
Katika kutengana kwao ndani ya nyumba na mume wake, mume ana maisha yake, mke ana maisha yake. Sasa inafika hatua kwamba huyu mwanamke kaanzisha uhusiano na mwanaume ambaye kiumri ni tofauti. Mwanamke ana umri mkubwa, mwanaume ana umri mdogo. Lakini yule mwanamume akamweleza matatizo yake kwamba na mimi nimeachwa. Katika kuachwa kwangu mimi nataka tuanzishe uhusiano wetu mimi na wewe, tujenge familia. Kuna watu wamedivorce leo hii ninavyokuambia kwamba huyu mume wako nyumba moja, lakini hawalali pamoja, wanapishana tu kwenye corridor, sitting room, lakini maisha yapo, wanalea watoto wao. Mama bado anaona kwamba umri wangu unaniruhusu kuwa na mtu, lakini mwisho wa siku yule mtu anayempata anamzidi umri. Mama ana umri mkubwa, mwanamume ana umri mdogo, lakini anamuongoza vizuri sana. Mwisho anasema ningekupata mapema, saizi ningekuwa mbali, mume wangu si wa kitu chochote. Sasa inafika hatua kwamba kuna wanawake wanahitaji mwongozo na kuna wanaume wanahitaji mwongozo.
lakini tukubali hivi Lulu, ikiwa ndoa haifanyi kazi achaneni. Usiingize kijana mdogo kwa love triangle. Vijana mtauawa. Ukitembea na mke wa mtu hata kama walikosana ati unaishi nyumba moja, kisheria huyo ni bibi wa wenyewe, utapigwa risasi na utakufa. Ikiwa ni kijana unaanza maisha, oa vizuri. Usidanganywe na mtu, mimi na mume wangu hatuna maisha, wewe kuja tu nikuweke hapa. What about your future? Wewe unaenda wapi? Jambo lingine tusidanganyane hapa tuseme ati kuna mtu anaweza kubalia mwingine ende ulale na mwingine pale nje. Hapana. Haya maadili, jiheshimu kama mwanaume, jiheshimu kama mwanamke. Ikiwa ndoa haifanyi, toka ukatafute maisha mengine. Msianze yale pale ndani. Love triangle ndio inafanya watu wauawe. Crimes of passion.
Naam, kuna hoja hapa nataka Bi Msafwari tuzungumze, maana kuna mmoja anasema hata kina mama ambao wana umri mkubwa wanapokuwa either waume zao wamefariki ama wamepeana talaka, wanapokuwa wanataka kuanza mahusiano mapya wanatufuata sisi vijana. Je, tukubali ama tukatae? Na wakija wanataka ndoa, sio mapenzi peke yake. Je, kama kijana akubali kuingia ndoa na mama ambaye ni wa umri mkubwa, lakini ima bwana yake alifariki ama talaka ama vitu fulani, ama pia wakifanya itakuwa ni kosa? Bi Msafwari.
Mi naona kama umri wake si kijana sana, maanake kuna wengine wa kuaibisha pia, hata kule kufanya introduction si mtu utashindwa. Kama umri wake ni kidogo unalingana, unaweza, maanake sasa kama mtu uliachwa, si yule mwingine anaendelea na maisha yake, na kama mtu ulifiliwa uko na haki pia ya kuolewa. Sasa mimi nasema hivi, kama umri haukuachana vibaya, yani ule wa aibu, ule hata ukitoka mbele za watu unaoshindwa kusema, ni sawa. Na pia mkioana lazima wewe pia umeolewa na huyo kijana uelewe kwamba umekubali kuolewa naye, uelewe kwamba yule ni mume na umheshimu kama mume. Si kwamba kwa sababu umekubali kuolewa na huyo kijana ambaye ni mdogo utakuwa ukimwita kwa sauti na kumtuma kama mtoto mdogo. Elewa kwamba ni mume Mchagua. Kwa hivyo jamani, mimi nasema kwamba ukiwa wewe mama mtu mzima sana ama mama mtu mzima, ukienda kwa kijana mdogo ni aibu. Na kama utatafuta, tafuta yule kidogo mtu ambaye mwashikana. Na je, wale uliowazaa unawapatia funzo gani we ukiwa mama? Maanake haya mambo yote tunayafanya ni maji huwa yanafuata mkondo, vile utakavyofanya na watoto watakuwa vile vile. Kwa hivyo hebu tujaribu kuangalia, hata kama tulifiliwa, hata kama mtu kwa mfano ameachwa, angalia utakayekwenda kwake ni wa aina gani, ama atakufanya uzidi kuaibika, ama uwe na sijui nitasemaje, yani uwe na ardhi kwamba wewe mama unajiheshimu. Hivyo ndivyo naweza nikasema.
Lakini inaonekana ni tabia inaendelea. Kuna mmoja hapa anasema, anaitwa Mwajirani kutoka Kombani Kwale, anasema ni kweli wamama wana mapenzi ya dhati, wasichana saizi yetu wanasumbua sana. Lakini kuna mmoja hapa anasema hivi, alinifanya nikarudi kanisani na nikaacha pombe na watoto wake wananipenda. Tumeachana na miaka 12. Sidhani ni makosa yake. Anataka
Hata kuna mmoja alikuwa anasema hapa na nikaona inaingilia na maoni niliyosema, anasema anapenda mtu ambaye atakaa akicheza na sharabu zangu kuliko mtu anayekaa kwa TikTok.
Ati Lulu ni kujibu hapo. Ikiwa ule kijana anayejigamba ikiwa ule kijana anafurahia kwamba amepata ule mtu amempeleka kanisani, huyo ni mama yako, si mke wako. Tuanze hapa. Usirehabilitate mtu ndio muoe. Wewe mwanamke uliye kwa hiyo picture unajidanganya.
Tena amemtengeza.
Tuanze hapa Rashid. Lulu, tusikizane. Lulu, ukitaka kurehabilitate mtu, mrehabilitate kama rafiki. Usirekebishe mtu kisha muoe, amutaenda mbali. Nitasema hivi, ikiwa kijana amefika
Si unajenga upate kitu ambacho utakuishi nacho, Benjamin.
Usioshe mtu mtoe matopeni kisha umfanye mume, unajidanganya. Tunasema hivi.
Rashidi,
Tunasema, wacha nimalizie hii point niseme hivi. Ikiwa kijana ameshafika kisaikolojia, wanaume ukomaa akiwa miaka 30. Ikiwa ameshafika hapo ni sawa, nitasema ni mtu mzima anajua kile anafanya. Lakini vile anavyoongea huyu ni miaka 25, 26. Ajui anachofanya, siku zinakuja na ataamka ni kama usingizini. Ataanza kutamani wale wasichana wa umri wake, ndio atamshemsha damu. Huyu ni mama yake, hii ni picha ya mama yake, anafanyiwa babysitting. Kuna excitement. Na nirudie, wanawake mnapenda sana kurekebisha watu walio wachafu wachafu, eti tunajaribu kurehabilitate tupate mume hapo.
Unamtengeza ule mbe unamtaka.
Haitawezekana. Unapaswa kutafuta mwanaume ana uwezo wa kukuongoza. Ikiwa ndio umemuosha, ukamtoa kwa pombe, ukampeleka kanisani, atakuongoza siku gani? Nani kiongozi hapo? Wewe ni mentor, wewe ni mama, wewe una babysit. Siku zinakuja utanikumbuka.
Miriam.
Rashidi, mimi naomba nichangie hapo kwa Benja. Unajua kitu kimoja, kama huyu mwanamke ameachika ama mume wake amefariki na anataka kuingia katika ndoa na umri wake unamruhusu, bado unaendelea kusema ya kwamba unaweza ukamuona mwanaume ana miaka 55, miaka 60, lakini ukamsimamisha na kijana mwenye miaka 35, 40, mawazo yakatofautiana kabisa kiakili, kiuelewa na kiufahamu. Lakini pia kwamba binadamu anabadilika kwa binadamu. Nikai kuzungumza hapa kwamba leo unapoingia katika uhusiano, mama hawezi kukubadilisha, baba hawezi kukubadilisha, lakini mtu wako uliyekuwa naye karibu ndio ana uwezo wa kukubadilisha, kwamba mke wangu ama mume wangu, mimi leo hii sitaki uvae suruali iliyochanika, nataka uvae suruali iko hivi. Na unakuta baada ya miaka 3, miaka 4 wakaendana na ukajua kutofautisha kwamba huyu mwanamke na huyu mwanaume nani mwenye umri mkubwa, ukaona wote wana umri wa uko sawa. Kwa maana hiyo mwanamke anaweza kumrekebisha mume wake, nataka twende kwa mwenendo huu, lakini kikubwa ambacho ni cha msingi kwamba je, huyu mwanaume ambaye mwenye umri mdogo ameafiki kumuoa huyu mwanamke na ameafiki kuwa naye hata kama ana watoto, kwa sababu hilo ndio kubwa. Lakini vitu vingine vyote vinaweza kurekebishika na maisha yakaenda, kwa sababu kuolewa na mwanaume akiwa na mtu mzima mwenzie na kuolewa na kijana mdogo, usifikiri mtu mzima ndo anaweza akamrekebisha akakaa sawa, kijana akawa asimrekebishe. Binadamu tumetofautiana uelewa, tumetofautiana akili, tumetofautiana ufahamu.
Na kwa haraka haraka Bi Msafwari, kuna swali hapo umeulizwa. Ukipata bwanako ana uhusiano na mama rika ya mamake kama mkewe utafanya nini?
Yeah.
Mtaangalia kama unaweza kufanyiwa ushauri, mzungumze na mume wako, alafu uone mtasuluhisha vipi. Manake hata kama amefanya uhusiano na mama mtu mzima rika la mama, haimaanishi wewe uache. Kwa mfano kwa nyumba yako ni ukae uongee na mshauri, manake si mko na watoto. Lakini nitakwambiaje kwamba ati labda muachane? Mimi nitasema kwamba tafuta mshauri, mkae muongee na bwanako, ujue shida iko wapi. Akisema kama shida iko wapi, kama ataweza kuelezea, muongee ili mkaeze kuwa kitu kimoja.
Benja unakataa?
Lulu, Lulu. Tuongee nini? Tuanze hapa. Ukitoka nje ya ndoa,
Mwenyezi Mungu hapendezwi na watu kuachana, hatu watu wanaachana, watu huongea na wakasikizana.
ni sawa.
Mungu hapendezewi na talaka. Watu wanaketi, wanarekebisha, wanasameheana.
Ukitoka nje ya ndoa, nitaangalia attitude yako. Ukianguka kwa magoti utubu, useme ni shetani fulani likuingia na tukuombee pepo litoke, na umebadilisha tabia, ni sawa sawa. Sitaangalia ulienda kwa nani ama ulienda kwa mama yako mnyanya, sitaki kujua. Ukitoka nje ya ndoa hata siendi kuongea na huyo, naongea na wewe. Umesaliti maagano yetu, ndio au la? Ndio. Ni kwa nini? Na kutoka hapa tunafanya nini? Mimi huyo sasa sitaki mwacha, wewe lazima nioe mke wa pili ama lazima niolewe niwache niende nje. Mimi nilikuwa nataka ndoa ya sisi wawili. Ikiwa umeamua kutoka, mimi siwezi hapa. Nitaongea aje kama uko na attitude mbaya? Ikiwa umenidhalilisha? Tunasema unachohitaji katika ndoa sio jina la kwamba nimeolewa. Sio kwamba society ati naogopa divorce. Huwezi fanya marriage peke yako. Mtu akikusaliti na amekudhalilisha, usikae unapostresiwa, unapodharauliwa na kuaibishwa mbele ya watu. Unachohitaji duniani ni furaha na amani. Ikiwa uipati, toka. Usiishi pale useme ninashikilia ndoa ili tusiachane tu, na unateswa. Utauawa mapema na utaenda kaburini na wakuzike na wale vidosho wake, na utakufa tu. Usishikilie ikiwa mwenzako shikilia ndoa ikiwa mnashikilia wawili. Akiachilia na wewe enda zako.
Na bila shaka mjadala mpana zaidi, mengi yanazungumzwa.
Leo ukimfuata Benja.
Benjamin anasema kwamba kweli tusikumbatie talaka, lakini pia tusiumie ndani ya majumba, kwamba kimefika mahali hakuna mwelekeo wa watu kuafikiana, watu waachane kwa wema. Kama kuna kuachana kwa wema, kama kupo watu waweze kuendelea. Lakini nafikiri kwa Lulu, kwa nyinyi ambao mnapika kule majikoni, unajua wazi kwamba kama ni mtu atayarisha ugali kama na nyama, idadi ya nyama hizi kwa sawa na wingi wa ule unga wa ugali. Na kama unapika pilau pia kitoweo kitakuwa kubwa kama. Kwa hiyo nyama si hoja, chakula ndiyo hoja. Lakini hiyo nyama bila chumvi pia haina utamu wake. Kwa hiyo kuna wengine ambao watakuwa wanakimbilia kitoweo, lakini wajue wingi wa kitoweo sio issue. Chakula.
Kitoweo ni nani na ugali ni nani?
Akila akishiba atakuwa sawa.